Ambao ni hatari ni hili la kuchukua fomu na kuengua watu. Ni aibu kwa taifa. Hata kwa mtoto mdogo wanaona ni aibu. Wamechukua vyama vyote, chama tawala CCM, Chadema, Chauma, ACT Wazalendo, Kafu. Baadaye wanakuja kuenguliwa watu wa upinzani peke yake tu. Wa CCM wamepita wote, uteuliwa wote bila kupingwa, teuliwa wote. Zaidi ya asilimia 95 ya watu wa upinzani wameenguliwa. Yaani CCM wamepatia vizuri, huku wote hawajui, wamekosea wote. Wengine jimbo zima wote hakuna. Hii dhambi tutaitubu wapi? Sababu za kuenguliwa, wamesema eti kazi yake ni mjasiriamali. Ukiangalia fomu za CCM na wenyewe wamejaza mjasiria. Kosa kwa upande huu wanasema mjasiriamali sio kazi, lakini huku CCM mjasiriamali ni kazi, anateuliwa. Wanaandika huku hakujaza fomu kikamilifu. Kuna fomu za CCM hajasaini wala hajaandika tarehe, fomu haijakamilika na ameteuliwa. Wanasema hawajaweka muhuri unaotakiwa. Kule Tarime wagombea wameweka muhuri umeandikwa Chacha cha Mapinduzi. Chacha, tunauliza akina Chacha wa Tarime, mmeingia pa kwenye mihuri halafu hii iwe halali? Huyu Chacha cha Mapinduzi muhuri wake umetumika kupitisha wagombea wa CCM. Najaribu tu kuonyesha mambo ambayo kwa taifa ni mambo ya kijinga sana. Kwa mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu wa kweli au una haki ndani yako, huwezi ukayanyamazia. Sio sababu nachukia Chama cha Mapinduzi, hapana. Nachukia uovu ukifanywa na chama chochote kwa taifa. Hiyo dhambi itawagharimu wakazi wake, raia wake.